Wananchi wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wanakabiliwa na uhaba wa maji wakati wa kiangazi, hali ambayo inawapelekea kukesha mtoni usiku kwa zaidi ya saa 9 wakigombania kuchota maji ambayo sio safi na salama. Akizungumza na Mwananchi Digital Disemba 5 mwaka 2020, wananchi hao wamesema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto hiyo ya maji hasa wakati wa kiangazi, kwani wao wanategemea maji kwenye mito ambayo pia wanaeleza hulazimika kutembea umbali mrefu kwenda kusaka maji hayo.
Sisi ni wakazi wa makao ya Rombo. Tuna changamoto ya maji, tunateseka sana wakati wa kiangazi, hatupati maji kwa wakati, tunaenda kukesha tukisubiria maji, saa ingine mpaka masaa ya usiku, saa 8, saa 9, unakuta mwanamke yuko nje anahangaika na maji. Tunaomba serikali itusaidie, itupatie maji angalau tupate unafuu kidogo, sisi wakina mama tusizidi kuteseka.
Na labda mna upatikanaji wa maji kwa upande wenu ukoje?
Kwa upande wa kwetu upatikanaji wa maji, maji wakati wa mvua kama huu hayana shida sana, tunayapata mtoni. Wakati wa kiangazi yanakauka mtoni, yanakosekana kabisa, ni kwamba tunayapata kwa shida sana. Tunatembea umbali mrefu kuyafuatilia kuja kuyapata. Tunateseka sana kwa kweli. Tunaomba serikali tuangalie kwa hilo itusaidie.
Na haya maji ambayo mnachota mtoni hayajawahi kuwaletea madhara, labda kwa maana ya homa za matumbo na nini?
Saa ingine linatokea unampeleka mtoto hospitalini, anapimwa, anaambiwa yuko na amiba, mara typhoid. Wewe mwenyewe mtu mzima unaweza uende ukipimwa kule hospitalini unaambiwa uko na typhoid, mara amiba. Tunaambiwa hayo yote yanatokana na kutumia maji ambayo si masafi.
Kufuatia hali hiyo, mbunge wa jimbo hilo Profesa Adolf Mkenda alilazimika kwenda kukagua maeneo vyanzo vya maji katika msitu wa hifadhi wa Rongai, tarafa ya Tarakea, ili kuangalia namna gani wananchi wa wilaya ya Rombo wataondokana na changamoto hiyo ya maji.
Hii inatupa shinikizo kwamba lazima tuhakikishe kwamba Rombo kunapatikana maji ya kutosha, sababu baadaye watu wataanza kusema wanapelekaje maji nchi za nje wakati ndani ya wilaya kuna shida ya maji. Na sisi hatusemi watu wasipewe maji kwa sababu ni nchi za nje, lakini ukweli na wataalamu itabidi tufanye utafiti. Hivi vyanzo vya maji hapa tumesogea chini sana karibu na makazi ya wananchi, lakini ukisogea juu zaidi huku hapana shaka kwamba kuna vyanzo vingi zaidi vya maji tunavyoingia ndani ya hifadhi ya taifa huku. Kwa hiyo mimi wakati mwingine najiuliza kama bado tunahitaji kuchota maji kutoka Chala kuyasambaza, kama kweli tukiweza kuainisha vyanzo vyote vya maji huku tukafanya kama hiki walichofanya wenzetu wa Kenya, wakafanya wenzetu wa Kenya, tukapitia vyanzo vyote vingi tukienda kule Maru ambapo tutaenda kuangalia, lakini kwa hakika tukipanda zaidi, tukisogea zaidi, tukisogelea zaidi mlima, na uhakika kuna vyanzo vingi zaidi vya maji. Kama kweli tunaweza kupata vyanzo vingi vya maji huku na maji yataenda kwa mserereko, yatakuwa ni maji bei rahisi, kwa sababu hahitaji umeme kuyasukuma. Maji yanaenda tu kwa mserereko, yani kwa force of gravity. Lakini hiki ni ndicho chanzo chenyewe hichi tunachozungumza, na viko zaidi ya kimoja, kama 10. Wenzetu wa Kenya wameteka maji katika vyanzo zaidi ya 10, wanaingiza kwenye mabomba, wanapeleka maji Kenya. Wanasema mpende jirani yako unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini sisi kama hatujipendi, hatuchukui maji tukagawa kwa Rombo, tukagawa kwa Tanzania, sasa tunakuwaje na upendo mkubwa zaidi huo? Lakini naamini kwa sababu ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ikoje, ni sisi hatuna ugomvi kwamba maji yanakwenda, lakini tujue kwamba kuna utaratibu, kuna mikataba na makubaliano ya namna gani ya kutumia haya maji.
Na maji
Lakini kubwa kwamba wahakikishe kwamba kuna mgao wa kutosha wa maji kwa Tanzania huku Rombo. Tutakuwa watu ajabu sana kwamba haya maji haya tunaachia yanavuka mpaka, wananchi wetu wanapata shida ya maji. Na siamini kwamba tuna haja ya kufunga hivi maji kwenda Kenya. Tunaamini kwamba tuna chanzo cha kutosha cha maji kwa ajili ya Watanzania walioko Rombo kutuvitumie. Kwa hiyo nirudie tena kuomba Wizara ya Maji kwamba mradi huu unaoitwa mradi wa maji wa Ziwa Chala ambao vyanzo vyake ni vingi, ulitengewa na ulikubaliwa kutolewa bilioni 36.9, basi fedha zianze kutoka. Haijatoka hata senti moja. Fedha zinazotumika sasa hivi za Kiliwater. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, tunaamini kwenye bajeti ya mwaka huu tutaanza kuona fedha zinatengwa kwa ajili ya mradi huu. Lakini nasema wataalamu wetu tusibaki tu kuangalia vyanzo hivi tulivyoviona hapa karibu. Hapa tumetembea kwa mguu, unaweza kutembea kwa mguu mpaka barabarani. Huku juu huku kutakuwa na vyanzo vingi sana vya maji. Pale Kilwa pale kuna sehemu wananchi wanatuambia kwamba kuna maji yameanza kufukuta. Yaani yanatoka chini yanafukuta kama chemchem. Tuangalie vyanzo vyote hivi, ni maji rahisi sana kuchukua.
Maji yanatumia mserereko, yanatumia force of gravity bila kupamba, itasaidia sana. Na naamini kama kweli tukitoa hizo fedha zote ambazo zinatakiwa kutoka na tukazisimamia zikatumika vizuri na kuangalia vyanzo vingine, tatizo la maji Rombo litaisha, hadithi itakuwa imeisha, au sio jamani?
Sawa, Kilelo.